Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. La kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendesha kuonyesha dira madhubuti katika kuongoza nchi yetu, na kuna maeneo manne ambayo mpaka sasa tunasema Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi. Eneo la kwanza ni kusimamia ulinzi na usalama wa nchi yetu. Eneo la pili ni kusimamia maendeleo na ustawi wa taifa. Eneo la tatu ni kuimarisha utangamano na jumuiya za kikanda pamoja na uhusiano wa kimataifa. Na eneo la nne ni kulinda tunu za taifa letu ikiwepo umoja, amani, mshikamano, kulinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini pamoja na muungano wetu. Hongera sana Mheshimiwa Rais, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, uendelee kutuongoza vyema. Kwa kuwa nimesimama kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia nimpongeze Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na wasaidizi wake kwa kuendelea kufanya vyema katika kusimamia shughuli za serikali, lakini pia na kuziratibu shughuli za serikali pamoja na Bunge. Mheshimiwa Spika, mimi hapa nitachangia maeneo mawili ya kisera. Eneo la kwanza nitaongelea swala la usimamizi madhubuti wa fedha za umma, na eneo la pili nitakalochangia ni swala la uchumi shindani, uchumi jumuishi kwa ajili ya maendeleo ya watu. Na katika mchango wangu hoja utajikita kwanza katika kupitia dokumenti nilionayo, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, hotuba ya Mheshimiwa Rais ya mwezi Aprili mwaka jana 2021, na sheria ya fedha za umma Public Finance Act namba 6 2001, lakini pia na sheria ya fedha za umma za serikali za mitaa the Local Government Finance Act ya mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ina mifumo mbalimbali ya udhibiti wa fedha za umma. Mimi nitajadili mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni unaosimamiwa na ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa hesabu za serikali kwa maana Internal Auditor General, na mfumo wa pili ni ule unaosimamiwa na ofisi ya msimamizi mkuu, mdhibiti na msimamizi mkuu wa hesabu za serikali kwa maana ya CAG, chini ya ofisi ya National Audit Office ambayo ni ofisi ya ukaguzi ya taifa. Unapokwenda kwenye halmashauri zetu Mheshimiwa Spika, kwa sasa tunasema kwenye majimbo mama pochi lake limefunguka, fedha nyingi zinakwenda. Pamoja na fedha hizi nyingi kwenda, tunahitaji mifumo madhibiti ili tuweze kuzisimamia fedha hizi ili ziweze kutoa matokeo kama ambavyo tunatarajia. Eneo la kwanza ni kuhusu ukaguzi wa ndani kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, unakwenda kwenye halmashauri, kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Igunga, tuna kata 35 na tuna vijiji 119, lakini tuna mkaguzi wa ndani mmoja tu. Ukisoma sheria ya serikali za mitaa ya fedha za serikali za mitaa na sheria ya fedha za umma inataka hawa watu pamoja na majukumu yao mengine ya ukaguzi, lakini wahakikishe wanafuatilia ile michakato yote ya shughuli zinazofanyika kwenye halmashauri ambapo fedha za umma zinakwenda. Uchache wa hawa watu wanajikuta muda mwingi wanaishia kukagua risiti za manunuzi na kukagua vocha za malipo, lakini wanashindwa kuangalia michakato ya fedha zinapokwenda kwa ajili ya kutoa maendeleo. Ndugu zangu, viongozi wangu na chama chetu, sasa inabidi tuangalie hili swala tuweze kuongeza rasilimali watu katika hili eneo ili tuweze kuwasimamia vizuri rasilimali zetu za fedha. Kwa hiyo katika hili jambo Mheshimiwa Spika, tuwe makini, tuhakikishe tunaongeza watu, tuongeze rasilimali watu, tusijikite katika kuwajengea tu uwezo. Unapokuwa na mtu mmoja anasimamia ukaguzi katika halmashauri moja ambayo ina vijiji vingi, na sheria hii ya fedha ya serikali za mitaa inasema kabisa huyu mtu anatakiwa kukagua mpaka akaunti za halmashauri za vijiji. Sasa vijiji 119 yuko mtu mmoja, katika hali ya kawaida linaweza kumzidia na siweze kufanya kazi. Lakini mbadala wake ni nini? Alternative. Sheria hii ya fedha za umma mwaka 2010 ilifanyiwa maboresho na serikali na bunge likapendekeza kuanzishwa kitengo kinaitwa kitengo cha usimamizi wa vihatarishi serikalini, Risk Management Unit. Baadhi ya sehemu wameanzisha idara kama Benki Kuu ya Tanzania na baadhi ya maeneo wameanzisha vitengo. Lakini bado kuna changamoto kubwa kwenye halmashauri nyingi, wameweka machampion tu ambao utendaji kazi wao pia ni mdogo. Faida ya kuwepo vitengo vya usimamizi wa vihatarishi ni nini, Mheshimiwa Spika? Yule mtu wa ukaguzi anapoendelea kuhangaika na ukaguzi wa vocha zile za malipo, anapohangaika kukagua risiti za manunuzi, huyu mtu wa vihatarishi yeye anaangalia zile process na kuhakikisha anatoa assurance kwa hizi taasisi zetu za serikali, wizara, idara za serikali pamoja na mamlaka mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe serikali kupitia Wizara ya Fedha na kupitia ofisi ya Waziri Mkuu aweze kulisimamia hili, idara zetu, wizara zetu na taasisi zetu hakikishe vitengo vya vihatarishi vinaifanyishwa katika taasisi zao ili viweze kutoa assurance ya michakato mbalimbali ya investment na shughuli mbalimbali za serikali zinazofanyika. Jambo pili ambalo ningependa kulichangia Mheshimiwa la kisera linahusu uchumi wa kisasa, shirikishi na shindani. Ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 18 imeliongelea hili, lakini pia hotuba ya Waziri Mkuu eneo la 14 imelielezea hili. Unapoongelea uchumi shindanishi, maana yake lengo letu ni kufungamanisha hizi sekta za uzalishaji. Na mimi hapa kwa kifupi nitaongelea sekta ya kilimo, lakini pia na sekta ya viwanda. Asilimia zaidi ya 65 mpaka 70 ya Watanzania wapo kwenye sekta ya kilimo.
Sasa kama tunavyoona serikali imeanza kuweka mikakati mbalimbali ya kuimarisha kilimo. Tunachokiomba sasa hivi, hali ya hewa nchini imekuwa haitabiriki, mvua hazitoshi, lakini pia ukijaribu kuangalia pamoja na kutoa pembejeo, lakini maeneo mengi uzalishaji unakuwa mdogo. Kwa sababu gani? Hali ya hewa, kuna mabadiliko ya tabia nchi. Tujikite sana kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji. Niwaombe Wizara ya Kilimo, maeneo yenye skimu za umwagiliaji kama kule kwetu Igunga tuna skimu ya Mwanzugi ni kubwa sana, tuna bonde la Wembele ambalo maji kwa mwaka mzima yanaishia tu yamekaa hayafanyi kazi. Waboreshe hizi skimu, waziuishe ili tuweze kuongeza uzalishaji, na hii itasaidia hata kupatikana kwa malighafi katika viwanda. Naweza nikatoa mfano mdogo hapa Mheshimiwa Spika. Sisi hapa nchini sasa hivi tuna uhaba mafuta ya kula. Kwa sababu gani? Mwaka jana kufika mwezi wa 9 viwanda vingi vya uzalishaji wa mafuta ya kula vilikosa malighafi, uzalishaji ni mdogo. Na sisi huku tumeweka tozo za kulinda masoko ya ndani ya mafuta ya kula, tunadhibiti yale masoko ya nje. Sasa inapopungua soko ndani likishakuwa kwamba soko la ndani bidhaa zimekwisha, inapotuanza kutegemea bidhaa ya nje ya mafuta kutoka nje, matokeo yangu yanakuja kama sasa hivi tunajikuta bei inaongezeka na kunakuwa na malalamiko ya wananchi kupanda kwa bei ya bidhaa hususani mafuta ya kupikia au mafuta ya kula. Kwa hiyo naomba tunapohakikisha kwamba tunaweka hizi kanuni za kulinda masoko ya ndani, tuhakikishe kabisa tunakuwa na udhabiti wa kuhakikisha sekta ambayo tunahakikisha tunailinda, basi tuhakikishe ile ambayo inalindwa iwe na uwezo wa kujitosheleza kuzalisha, kama ni kilimo iweze kuzalisha malighafi za kutosha, ziweze kwenda katika viwanda ili tuwe na bidhaa muda wote na tusijikute kwamba tunasababisha mlipuko wa bei. Jambo la mwisho ambalo naweza kulichangia kwa kifupi sana katika swala la uchumi shirikishi. Lengo letu pia kuhakikisha tunaboresha mazingira ya wafanyabiashara. Niwapongeza halmashauri ya jiji la Dodoma, wameweza kuanzisha soko zuri sana la wamachinga hapa ambalo lipo katikati ya mji. Haya ndio manamna ambapo tunaweza tukasema tunaboresha mazingira ya wafanyabiashara madogo. Huwezi ukatoka unasema unaenda kujenga soko la wamachinga kilomita 10 nje ya mamlaka ya mji, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unapoweka mazingira kama haya, maana yake unaongeza mzunguko wa fedha, lakini pia ajira kwa wananchi, ajira kwa vijana zinapatikana kwa wingi, na sisi kama ilani yetu ambavyo tumeahidi, basi tunajikuta kwamba tumeimarisha na tumeboresha biashara. La mwisho kabisa ni la swala la urasimu. Tuombe kabisa pia serikali, sera zetu ambazo tunaenda tunapoboresha hizi sera za kuhakikisha kwamba tunalegeza, kuhakikisha kwamba tunalinda masoko ya ndani na kuongeza uzalishaji katika sekta ya uzalishaji, tujikute tunapunguza urasimu. Mtu anapohitaji kuwekeza kama ni kiwanda au shughuli nyingine yote ya uzalishaji mali, asijikute anatumia muda mwingi katika kutafuta vibali na kuzungusha makoridoni. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Naunga mkono hoja 100%.